Na sisi tunaitwa Sukos Kova Foundation. Hii ni taasisi ambayo inashughulika na maafa na majanga na pia tunashughulika na mambo ya uhifadhi kama vile mlima Kilimanjaro. Kazi zetu kubwa sisi ni kusimamia nini? Ni usimamizi wa maafa, kwa maana kwamba maafa lazima yatatokea tu, isipokuwa yakitokea kuna namna ya kupunguza athari zake. Kwa mfano, mtu anayezama katika maji, sisi tunasema kwamba kila mtu anayezama katika maji au unapoingia katika chombo ni lazima uvae life jacket. Ni muhimu sana ukavaa jacket ile la okozi. Ukivaa hilo jacket okozi utasaidia, hata kama utaingia, hata kama hujui kuogelea, itachukua muda kidogo ambao unaweza ukaokolewa. Vile vile tunaangalia viashiria vya maafa na majanga. Ikitokea labda kuna kimbunga kitakuja au nini, sisi tunaingia katika vyombo vya habari, tunatangaza na kuwapa tahadhari watu nini cha kufanya. Aidha, moja katika kazi zetu pia tunatoa mafunzo kwa jeshi la polisi, tunatoa mafunzo kwa watu wa fire, na pia tunatoa mafunzo kwa beach boys. Pia tunatoa mafunzo kwa askari polisi wanaoanza mafunzo. Tunataka kila askari polisi ajue namna ya kuokoa wenzake, kwa sababu sheria ya uokoaji na maafa na majanga inazungumzia polisi kama ni mtu muhimu sana katika kuanza, ndio first responder, ndio anatakiwa, anategemea wahi pale katika matukio. Lakini sasa akiwahi awe mjuzi, asiende tu mradi anachungulia na kutoa taarifa. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya kazi nyingi, tunashirikiana na Peaceland Foundation ambayo ni wenzetu kutoka China. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mtu yoyote ambaye anahitaji labda nyumba yake ameshajenga mpya, anataka ifungwe vifaa gani, sisi tunatoa ushauri. Mtu yoyote ambaye anataka katika kiwanda chake au nini, sisi tunatoa. Lakini vile vile tunafunga hizi fire extinguisher. Mtu anapotaka fire extinguisher za ukweli kabisa, sisi tutamshauri na tutamfungia, kipo kitengo cha namna hiyo. Kwa hiyo kazi yetu inaendelea na tunashukuru kwamba tuna watu wengi ambao wameshatuelewa na sisi tuko tayari kuwatumikia Watanzania.